Basi wanawake wamegundua njia mpya ya kuweza kujiridhisha wenyewe bila kumtegemea mwanaume, na hili limedhihirishwa dhahiri na mmoja wa wadada kwa kusema kwamba wanapoingia mabafuni wanatumia mabomba katika kujiridhisha wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi bomba ni kama muogo wao. Hebu isikilize we mwenyewe hapo.
Kuna wadada ambao hawajui kibomba kinatumikaje. My friend, we mwanaume, kama kipo nyumbani kwako na unampenda mke wako, king'oe. Kibomba ni kibaya. Ukishaanza kibomba, ndugu yangu, mume unamwona kama takataka. Kibomba huwa na kipo hivi, ukienda chooni, ukishafika chooni kama ndo kipo, unakipiga, yani hakikisha ile maji yana ukali, yani maji yana kasi. Unafua nguo, mtoto wa kike. Unajitanua vizuri. Yeah. 5, 10, 15, usipotoka humu watakuja kukuokota umekufa. Sio poa, kibomba kina masiara. Kwa jamani, kama unampenda mke wako, kakaangu, kitoe ndani kwako haraka sana, kitoe kwa chooni, yani kitoe. Kwa sasa hivi ukiona mwanamke kaenda chooni kachelewa, ujue kazi ndio hiyo hapo. Mfuate nyuma. Kienda chooni mnaenda wote, mkirudi mnarudi wote. Baba kibomba, habari ya mjini hiyo. Wadada washachoka kunyanyaswa na wanaume, sasa hivi habari yao kibomba. Mume wetu sasa hivi ni kibomba. Amewazidi wote. Habari ndio hiyo.